Tuzo za ubora zimeanzishwa mahususi kabisa kuhakikisha kwamba tunatambua na kuthamini michango ya wadau mbalimbali katika kukuza masuala yanayohusiana na ubora ndani ya nchi na kimataifa kiujumla. Sasa tunapohamasisha au tunapofanya masuala yote yanayohusiana na tuzo za ubora au mashindano ya tuzo za ubora, basi wadau wanapata fursa kwanza moja ya kuweza kuimprove au kufanya michakato ambayo inahusiana na masuala ya ubora katika operation zao yanakuwa yanazingatia ubora. Lakini cha pili, kama nilivyosema, tunahamasisha, wanapata fursa ya kuhamasishwa kuhusiana na masuala ya ubora. Kwa hiyo wadau wote wanahimizwa kutumia masuala ya ubora. Lakini vile vile wanatambulika, wataomba, watafanyaje. Kwa hiyo inakuwa ni platform nzuri kwa wao kutambulika. Kwa hiyo hiyo ndio dhima nzima ya kuhakikisha kwamba au dhima nzima ya mashindano ya tuzo za ubora. Sasa wewe kama mdau, napozungumza mdau, aidha ni mzalishaji, aidha ni mtoa huduma, au ni mtu pekee tu ambaye kwa juhudi binafsi umeweza kuchangia katika masuala ya ubora, basi platform hii au jukwaa hili linakusaidia wewe kuweza kutambulika. Tumefanya kwa mafanikio makubwa misimu mitano iliyopita na kudhihirisha hili katika msimu wa mwaka 2024/25. Kuna baadhi ya Watanzania ambao kimsingi tulianza mashindano kama tulivyofanya haya na waliibuka kuwa washindi hapa nchini, lakini vile vile wakaenda kutuwakilisha nje ya nchi kwa maana ya ukanda wa Afrika Mashariki na upande wa SADC au upande wa SADC kwa maana ya Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika, nchi 16. Kwa hiyo unaona namna gani taifa kama taifa linanufaika, lakini vile vile na hizo taasisi au kampuni zinanufaika na fursa hii ya mashindano ya tuzo za ubora. Kwa hiyo tunahimiza wadau waombe kwa wingi ili tuweze kufanikisha suala hili la mashindano ya tuzo za ubora ili waweze wakatusaidie kutangaza bidhaa zinazozalishwa nchini na kujitangaza wao wenyewe. Kuna categories mbalimbali ambazo kimsingi mtu anatakiwa aombe. Categories hizo ziko 7. Masharti labda niendelee kuyasisitiza, yalishazungumzwa kwenye tunavyoendelea kila siku kuzungumza na wadau, basi tunaendelea kuwasisitiza kwamba yalianza Juni na applications zilishatangazwa kwamba watu wafanye application, na mwisho wa maombi ni tarehe 31 Julai 2025 ambapo wanatakiwa walete maombi yao kuhusiana na tuzo za ubora, lakini vile vile wazingatie mwisho wa tarehe kwamba wasizidishe hiyo tarehe. Lakini kampuni ambazo zinaruhusiwa kuomba ni kampuni ambazo zimesajiliwa Tanzania.